Kariuki, KTN News.
Now, the people who died in last week's anti-protest have been buried today in Makueni and in Embu counties. Now, in Embu, Dennis Juma, aged 39 years, was buried at Gatondo Cemetery. In Makueni, 48-year-old carpenter Anthony Kitusa Kimeu was laid to rest during an emotional farewell held at Mutweambo village in Kilome constituency. Kimeu is said to have died after being shot dead by police while at his workplace in Ongata Rongai, Kajiado County. Mourners, including family and local leaders, blamed the police for killing Kimeu, who was not taking part in the anti-tax protests.
Ikawa kwamba askari walikuwa wanakimbiza watu sana, wakirusha risasi live, wanarusha tear gas, wakawakimbiza watu wakaingia pale mahali ambapo anafanyia kazi. Yeye wakati anatokea kwa mlango kuangalia ni nini, manake hakuwa kwa hiyo kikundi yenye ilikuwa inakimbizwa pale, ndio askari aliweza kumfahamia, na walikuwa ni askari wa polisi ambao walikuwa wengi, wakamfahamia wakamgonga, na walimgonga kwa kichwa.
Inspector General wa Police anafaa ajiuzuru, na pia maafisa wote ambao wameua watu pamoja na huyo aliua mtu wetu, hata yeye ashtakiwe haraka iwezekanavyo. Sisi watu wa Makueni tunataka kusikia ya kwamba huyu ofisa amekamatwa na amepelekwa kotini, na mimi nitaenda kusimamia hii familia kama wakili.
Bunge ivunjwe, watu waende kwa uchaguzi tena, wakaweze kuchagua viongozi ambao wanaweza kuwatetea. Leo, siku ya leo, Kimeu anapaswa kuwa yeye mama yake ndiye anamzika, anapaswa kuwa mama yake yeye ndiye anazika mama yake. Lakini leo kwa sababu ya serikali, kutaka kutesa watu yao, siku ya leo tunaona tumempoteza mtoto mdogo sana.